Na mtazamaji, kwa wale ambao hamjui tunazungumzia nini, labda kidogo tuweze kuwaletea taarifa hii.
Bila shaka ni wanaume wanaodaiwa kutotekeleza majukumu yao kwa familia zao, na sasa yasemekana ama inaonekana kwamba wamo mashakani.
Na mtazamaji, kwa siku mbili ama kwa wiki mbili sasa wamekuwa wakianikwa peupe kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook. Sura zao, nambari zao za simu zimekuwa zikiwekwa kwenye mtandao huo maarufu Deadbeat Kenya.
Sasa basi runinga ya Citizen iliweza kupata fursa ya kumhoji moja kwa moja mwanzilishi wa ukurasa huo kwa jina Jackson Njeru ili kubaini kilichomfanya kuchukua hatua hiyo.
Kutana na Jackson Njeru, jamaa ambaye muasisi wa ukurasa wa Deadbeat kwenye mtandao wa Facebook. Ameibua mjadala mkubwa miongoni mwa Wakenya. Ukurasa huu tayari una zaidi ya wanachama 70,000. Alianzisha wiki moja iliyopita ukurasa unaoanika wanaume ambao wanawake kadhaa wametelekeza familia zao. Je, safari hii ilianza vipi?
Kila saa nikipata cases kwa Buyer Beware, watu wanakuja wananiambia, "Jackson, mimi nimeachwa na bwana, mimi sina kitu, ndio mtoto ndio huyu." Nikaona hii ni kwa kila familia, hata kwa familia yetu we have this problem, tuko na hii shida. So nikajua because hii kitu inaingilia karibu kila familia, hii kitu ita blow up.
Anapata aje walalamishi?
Kwanza, kitu ya kwanza naangalia profile ya huyo mtu. Naenda chini, naangalia mapicha, naangalia marafiki zake. Mimi niko na marafiki wengi kwa Facebook. Sasa naangalia hadi wale watu wanahusiana na yeye. Najua kweli huyu mtu ni mjanja. Alafu namuitisha kama hajaniwekea namba, namuitisha namba, nampigia, ananipatia hadithi yake.
Njeru ambaye amekuwa akifanya kazi ya kuwanasa wakora wanaowaibia watu, anasema kuwa tayari amepokea visa 1,500 kwa muda wa wiki moja na watu 8 kati yao wamesuluhisha na kuahidi kugharamia malezi ya watoto.
Tuangalii juu ya hao watu wawili wanapigana. Sisi tunaangalia juu ya huyu mtoto. Mtoto atakula nini? Nani atampeleka shule?
Je, anahofia usalama wake?
So I've been dealing with conmen, some even who've conned 8 million, 10 million, and they've run away from the country, and I helped trace them. So mambo ya threats nimezoea. Hiyo ni kitu nimezoea.
Lakini mbona Deadbeat?
I see also women wanakuja wanaachia mashosho zao. So sikuwa nakujia pia wanaume, pia kuna wanawake, they are deadbeats.
Nikitafuta ushauri kutoka kwa wakili mmoja.
The events leading up to the setting up of this site gives rise to two main issues. There's a civil aspect and the criminal aspect.
Haya yote ni mtandao na usasa leo kwenye jamii ya leo. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.
Na mtazamaji, swadakta, kama ulivyoona mambo ambayo yanaendelea mtandaoni, na hii leo tunayo mgeni Nderitu Njoka.
Ndio
Umekuwa ukitetea sana wanaume, lakini leo sijui una yapi ya kusema. Naona baadhi ya wanaume wameonekana kutelekeza majukumu yao.
kabisa.
Sasa wanawake wameamua tu waanikeni hao ambao wametelekeza majukumu yao.
Wacha niseme kwamba hili ni jambo ambalo si jambo la kisheria, na ningetaka kusema kwamba yale huyu jamaa Jackson Njeru anafanya si halali, sababu tuko na sheria, tuko na constitution, tuko na Children's Court, tuko na Children's Act ambaye sasa kama mtu anasema kwamba mwanaume mwenye mtoto wangu hatekelezi majukumu yake, basi anastahili kwenda kuchukua ile sheria inastahili. Sababu sasa hata tumepiga report kwa polisi na tumesema kwamba hii Facebook page inastahili kufungwa mara moja, sababu imeleta kuzozana sana kwa familia, imefanya watu wapoteze kazi, wengine wamewachana, sababu bibi mwanamke walikuwa wanapendana na mwanaume zamani, alafu tena akaolewa na mwanaume mwingine, tena anakuja anasema kwamba huyu mtoto wa pili ama huyu mtoto wa kwanza alikuwa yule jamaa na anamwanika pale. Kwa hivyo hii si jambo ambayo inastahili kuendelea, na tungeuliza Ole Lenku, sababu hii ni jambo la security. Hii ni jambo la security kwamba hii ni kitu inastahili kusimamishwa mara moja. Tunastahili kutumia constitution ile watu wamepitisha, na kama basi serikali imeshindwa na kutekeleza jukumu yake, basi tuambie kila mtu aende kwa Facebook. Kama ni mambo ya wizi, kama ni mambo ya wanawake wale wametoa mimba, tuende kwa Facebook sisi wote. Na haistahili, tunastahili kutumia yale tu mambo ambayo serikali imepitisha. Ndio.
Unajua sasa ukisema ya kwamba kuna wanaume ambao wamekosa kazi na ndoa zao zikaweza kuvunjika kwa ajili ya swala hili ambalo limeweza kuwekwa kwenye Facebook, bila shaka Njoka hapo alipokuwa yuenda kuoa alikuwa na mtoto wa nje.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Yeye kupoteza kazi, angekuwa amefanya majukumu yake, ambaye angemtafuta ni nani? Ambaye angalimtafuta ni nani?
Kuna kitu moja nataka tusikizane hapa. Ni lazima wanaume watekeleze majukumu yao ya watoto wale wamezaa.
Ehe.
Lakini wale basi hawakai pamoja, ni lazima sheria ichukuliwe kihalali. The process, the legal process.
Mimi kwa nini unajua ile swali ninajiuliza. Sasa ngoja nikuulize. Sile swali ambalo nauliza ni hili.
Ndio.
Kwa nini unahitaji mimi niende kotini nikatafute hiyo njia ambayo unasema ni ya kihalali na ya kisheria ili wewe uweze kumwangalia mtoto wako kana kwamba huna habari kwamba ulizaa?
Unajua vizuri, unajua one niseme hivi. Ndio mtoto isemekane ni wako, lazima basi muende kwa hali ya DNA. Kwa hivyo si lazima, si mwanamke haistahili kwenda kulopoka kusema huyu mtoto ni wa fulani, na baadaye na inajulikana vizuri pengine huyu mtoto si wa huyo jamaa, anasema sababu ya ile kitu anataka kwa huyo mtu.
Kwa nini?
Ni lazima sheria iseme kwamba mtoto ni wa huyu mtu, alafu basi huyo mtu anaweza anikwa.
Sasa sheria itasemaje mtoto ni wa kidogo nitamunga kanze.
Tuko na Children's Act. Na nasema hivi kwamba wale, sababu wanawake wanatumia hii jukumu it is a smear campaign ya kumaliza wanaume. Na nauliza, kwani mwanaume hana haki? Hana haki. Lazima sasa tuende kwa Facebook. Kwani mambo sasa Facebook ndio mzuri kuliko serikali?
Lakini Njoka, kumradhi Njoka, ashakumsima tusi, nimezaa na wewe.
Ndio. Ndio.
Kwa nini niweke picha mtu mwingine wakati nimezaa na wewe?
Na hiyo ndio tunasema.
Si ati nataka kusingizia.
Na hiyo ndio tunasema kwamba tunastahili kuenda kulingana na vile sheria imesema.
Na sheria yetu si unaijua?
Tuko na children's offices mingi kila mahali. Umeenda huko umeripoti, huyu mwanaume amekataa kufanya majukumu yake. Bas, si mambo ya Facebook, ni mambo ya sheria ichukuliwe kwa huyo mwanaume na aanze kutekeleza jambo lake. Sababu kama amepoteza kazi sababu ya hiyo mambo ya kumweka kwa Facebook na kuharibu jina yake, basi atatekeleza majukumu yake ya kulisha mtoto, lakini na wewe utalipa kazi ile alitupa, hiyo kampeni ulifanya kuharibia sifa yake, basi utalipa. Ni sawa. Kwa hivyo kila mtu achukue jukumu yake, na hao wanawake wanakimbilia hiyo, wajue kwamba hata nao wako lazima wabebe hiyo mzigo ya kuharibu jina nzuri ya huyo mtu ambaye sasa
Jina mzuri aje na wake ati ametelekeza majukumu yake, anasema kwamba
sheria ipo, and the rights of a suspect must be respected because these are suspects.
Sasa ngoja hata kabla tujaendelea lini.
Kama sasa mtu kama anasema kwamba mtoto ni wa fulani, huyo mtu ni suspect. Kwa hivyo wanastahili waende kwa DNA ndio kuhakikishwe kabisa kwamba huyu mtoto ni wa fulani.
Anayegharamikia DNA ni nani?
The right of a suspect must be respected.
Sasa ngoja nikwambie.
Anayegharamikia DNA.
Ngoja nikueleze kwa nini kuna ngoja kwanza nikueleze kwa nini mambo hayo ya Facebook yako.
Sisi tuko na kitu tunapeleka kwa parliament ambaye tunasema DNA inastahili kuwa free of charge. Serikali ndio inastahili kusimamia DNA sababu the rights of children are paramount. The rights of children are paramount. Wacha mtu asilete mambo ya mzaha kwa masuala ya watoto.
Haya, ngoja Njoka nikueleze kisa la maana ya kwa nini huu ukurasa umeanza. Sikiza huyu mmoja anasema hapa vile.
Naam.
Hujambo Citizen. Kwani jamaa akimgonga abebe mzigo huo alikuwa anataka kufanya nini? Si lazima sasa.
So, wacha niseme kitu kwamba wanaume wengi sana wameanguka kwa mtego. Unajua wanawake ndio wanajua wakati wa kupata mtoto. Alafu mkienda na mwanamke anasema saa hii siwezi pata, mnaendelea. Alafu wanapata. Sababu kuna kitu wanataka kufanya na huyo mtoto.
Kwa hivyo wewe unasema angoja bwana Njoka.
Wanaume wengi wameshikwa na nguvu, wamekuwa enticed kupata watoto, ndio huyo mwanamke atumie huyo mtoto kupata pesa, kupata mali ya huyo mwanamume.
Sasa we
Kwa hivyo na wacha niseme hivi, mwanamke ndiye anajua wakati wa kupata mtoto.
Alikuwa amelazi.
Si mwanaume,
Njoka, ngoja kidogo.
si mwanaume.
Unasema kwamba watu wafate sheria.
Kwa hivyo kama huyu mtoto alipatikana na makosa, alipatikana na makosa namna gani?
Makosa
Mwanamke alikuwa anajua vizuri.
maanake mwanamume yeye hajui jukumu liko kwa mwanamke.
Sasa kabisa, sababu pengine hata huyu mwanaume hakuwa anahitaji mtoto, sababu
Kwa sababu gani?
Aha.
Shilingi, nikwambie Bwana Njoka, shilingi ina pande mbili, kichwa na mkia.
ukweli kabisa.
Huwezi kusema kwamba shilingi inaangalia
Ehe. Head na tail.
Sasa sababu mtoto amekuja, basi lazima tumlee sisi wawili, lakini tutumie
upande mmoja. Ngoja. Ngoja. Basi tumlee sisi
Lakini
sheria,
wawili.
ile italeta usawa, ile italeta usawa. Isiwe kwamba wanawake tu ndiye ni kama wanatetewa na hii kitu, wakati basi wanaume wengi sana sasa ni kama hata wameenda underground, hata wengine wamejiua,
Haya, ngoja Lulu. Haya, arafa ni haya sasa.
wameenda underground kwa nini? Hakuna mtu amejiua, Njoka.
wengi sana wamekuja kuleta haya masuala kwetu.
Ngoja Njoka. Sawa sawa. Sawa. Kunywa maji. Kunywa maji kidogo. Mtazamaji, tutafanya makala, tutapata makala ya heka heka, alafu tutarejea na mjadala huu, na pia waweza kunieleza, je, kweli ni makosa ya mwanamke kushika mimba? Tafakari hayo, tarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Pata makala ya heka heka na Udipo. Unajua Lulu, nacheka kwa sababu namsikia Bi Msafwari akisema vizuri, wanaume wa siku hizi walitokota, hawajaiva.
Ehe. Hawajaiva.
Mtu anapouliza ati mimi nikikutana na mwanamke na apate mimba kwa siku moja, makosa ni yangu, ulikuwa waenda fanya nini? Ndio swali langu. Ulikuwa wataka. Mwingine anasema hapa ni lazima mwanamke ajijue. Ha, basi hiyo siku nitakwambia sitaki kwenda date.
Tarehe.
Bwana Njoka, ukweli ni kwamba wanaume wanaanza kutelekeza majukumu yao.
Ndio. Ndio.
Upende usipende.
Huo ndio ukweli, sio ndio
Wengine si wote.
Wengi.
wengi.
Si wote, sababu si wanaume, mwanaume mmoja akikosea si wote wamekosea.
Aha. Ni kweli.
Na pia tuko na wanawake ambaye pia wamekataa nini majukumu yao, wamewashia watoto wao wanaume.
Sasa
Kwa hivyo si wanaume tu, hili ni swala ya familia.
unajua unapompata mwanamke amemwachia mwanamume watoto, ukifuatilia kwa kina vizuri sana utapata kwamba amejaribu jinsi awezavyo,
Basi lazima
Wajua mtu kumlea
akashindwa, akaja akamuuliza mwenzake.
kuwe na sheria, na kuna sheria ambayo inastahili kutumika, na hiyo sheria ndiyo Wakenya wanastahili kutumia.
mtoto wake si rahisi.
Na ndio nasema kama basi serikali itakubali haya mambo iendelee, basi ni kusema hata imeshindwa kutelekeza majukumu yao yake kama serikali.
Na we
Parliament inafanya kazi gani? Kwani hii ni parliament, hii Facebook ndio parliament ndio inapitisha.
Sasa mimi
Mimi nasema wazi kwamba hii si kitu inastahili kuendelea, sababu ni kitu inaleta animosity, inaleta division, inaleta uongo mingi sana.
Njoka haina uongo, manake yule ambaye kama uliweza kumsikia kabla ya kuweka picha yako katika mtandao ule wa Dead Beat Kenya, lazima anakufanyia uchunguzi, anajua
Picha anaweka ya nini, anaenda huko kusema atasaidiwa nini huko.
atasaidika. Sasa wakati una
Serikali iko, kwa hivyo serikali washikana na huyu mtu ambaye sasa ndio sasa washikane wasaidie huyu mtu ndiye asaidie watoto.
sasa serikali hapa yaingia na wapi? Manake umelala na mwanamume na wala
Sheria lazima iwe na lazima iwepo kwa masuala ya watoto, na ipo, kuna Children's Act, na tunaenda kotini tunasimamisha hiyo kitu, na tumepiga report kwa polisi, sababu hii ni kitu imeleta gender based violence ya juu sana kwa familia.
Na wewe
Sababu sasa mwanamke mahali akisema ati huyu mtoto ni wa fulani, alafu huyo mtu wameoana vizuri, wamekaa vizuri, na huyu mtoto hajafanywa DNA, anasema tu hivyo ndio amharibie.
Njoka sema ukweli, si ati unaogopa kuwekwa, manake hawajajipata katika mtandao huo.
Hapana, mimi mambo yangu ni chojo.
Ehe.
Mambo yangu ni chojo. Si ile mimi natetea ni mambo ya kuharibia wanaume jina. Tafadhali tutumie constitution, tutumie Children's Act.
Na wale
Kwa hivyo maoni yako ni kwamba
Hii si halali.
kuanzishwa kwa ukurasa huu wa Dead Beat ni kwamba wanawake wamekosa kazi ya kufanya, kazi sasa ni ya kuharibia wanaume majina.
Sasa swali ni watasaidiwaje huko? Wakienda wakisema watasaidiwaje? Mtu aende kwa Children's Office aseme hivyo ndio wasaidiwe.
hiyo children's office inachukua muda sana.
Kwanza kuna mmoja wacha, hata kuna mmoja amesema hapa, anasema kwamba mambo ya amesema kwamba ni Agnes anasema haraka haraka nitafute arafa hiyo, anasema mambo ya Children's Court na mahakama siku hizi tumesahau kwa Kwa sababu inachukua muda mrefu na mtoto kila siku anakula, mtoto anavaa na mtoto anasoma.
Tunataka kitu pap. Mwanzo Kanze, tungekuwa na Children's Act, sidhani kama tungekuwa na watoto ombaomba.
Na ndio tunasema basi kama hii Facebook page ndio inasaidia, basi serikali inastahili pia kupiga kidole, itie kidole. Kwa hiyo ndio sasa sisi wote tukitumia Facebook.
Na
Na unasikia hata kuna wimbo inaibwa kwamba kila mtu anaenda Facebook, Facebook.
ehe.
Na hii Facebook imeharibu mambo mengi sana, sababu
Haya. Utavua viatu hapa Lulu, naona.
lazima tutumie sheria.
Njoka, na wanaume wanaotelekeza familia zao unawaambia nini?
Si lazima kila mtu abebe mzigo wake. Kama basi mtu ako na mtoto, hiyo ni jukumu yake kulea huyo mtoto, na si jukumu ya Facebook kama jukumu ya kwenda kuambia watu ambaye asipotekeleza.
Asipotekeleza deadbeat.
Kuna sheria, kuna the children's offices ambazo ziko kila mahali Kenya.
Deadbeat. Haya. Haya.
Kuna Children's Act, kuna constitution ile wa Kenya walipitisha. Watu hawakupitisha hiyo evil spirits, evil forces.
Njoka, wewe na wakati wewe. Wajua sasa tuko digital.
Wacha tumalize hayo maswali Lulu, maanake huenda tukaanza kuvua viatu na ni za kogo ikabadilika ikawa ni maswali mengine.
Ehe.
Naomba wanawake wasitumie hiyo kitu, sababu ile kitu wanafanya hata ni kuharibia huyo mtoto jina. Wanatupa huyo mtoto, sababu hata huyo mtoto akiwa mkubwa basi itakuwa shida sana kwamba ati baba yako alitafutwa kwa wache tuheshimu sheria za watoto.
Shukrani sana kwa sababu.
Tuheshimu sheria za watoto. The rights of children are paramount, and that is why we are going to go
Haya, sawa.
Sawa sawa Njoka.
to court for an order isimamishwe na huyo mtu achikwe, sababu ameharibu familia mingi sana.
Haya. Sawa.
Na pia uende kotini utafute wanaume wanaotelekeza wapeleke kotini.
Kidogo muda umetupa kisogo. Haya. Kidogo muda umetupa kisogo, lakini shukrani sana kwa kuja nasi kwa kuja ndani ya studio na kutueleza mawili matatu. Mtazamaji, taonyesha swali kwako. Je, ni halali? Si halali? Ni sawa? Si sawa? Naitwa Kanze Dena, usiku mwanana.
Constitution si halali.
Kwa heri mtazamaji, tukutane hapo kesho tukiwa naye Bi Msafwari. Kidogo tutaligusia swala hili.
Kidogo maanake tena kesho tutakuwa tuna mchungaji na tutakuwa pia na sheikh.
Pasta. Kwa heri mtazamaji.